Endelea na mazungumzo yetu katika Sema na Citizen siku hii ya leo, ikiwa tunaangazia swala muhimu sana la mpango wa Inua Jamii ambao unakusudia kuweza kuangalia watu wale ambao ni mayatima, wameachwa mayatima kwa sababu moja ama nyingine. Kuna wale ambao wameweza kuzaliwa na ulemavu ama katika maisha yao wakawa walemavu kwa njia moja ama nyingine, na pia vile vile kuna wale wazee ambao hali yao pia wanahitaji kuweza kupigwa jeki kwa njia moja au nyingine. Nicholas Mark Botongore niko naye, naibu mkurugenzi kitengo cha usaidizi kwa jamii, alafu na Moses Muriithi mshirikishi wa kitengo cha maendeleo ya jamii hapa Nairobi, na Isaac Mushoki Macharia, yeye ni mtu ambaye amejua matunda ya hela hii, na Esther Wamera pia vile vile anajua pia vile vile faida ya mpango huu. Mengi yameweza kuja mabadiliko, lakini sio kwa kumkandamiza, la hasha, mabadiliko ambayo ya kuboresha mpango huu, kuhakikisha kwamba watu wanapata hela yao iwafikie wao wanaostahili, na pia bila kuweza kusumbuka kuelekea kwa mbali. Kuna maoni mengi nimeweza kuyaona, ameweza kuingia katika ujumbe mfupi kwa 22422. Lakini kabla sijapitia maoni yao, nataka niende moja kwa moja kwa ndugu yangu Martin Munene, ili ambaye anazungumza na wakazi kutoka maeneo yale ya maeneo ya kati mwa Kenya, ili aweze kutueleza mengi kuhusiana na wa maoni yao kuhusiana na swala hili.
Naam, asante sana. Na katika kaunti hii ya Nyeri, wazee wamekuwa wakifika hapa kwa muda wa siku kama tatu hivi kujaribu kupokea pesa zao, na nataka tu tuweze kuzungumza na baadhi yao tujue shughuli hii imekuwa ikiendaje na kama hela hizi zimekuwa zikiwafaidi. Karibu sana, nataka uniambie unaitwa nani mam, na unieleze labda umekuwa ukipokea pesa hizi na labda zimekuwa zikikusaidia.
Kwa majina naitwa Zipora Waziri, nampenda Mungu na napokea pesa hizi mara kwa mara. Mimi nilianza kitambo na sasa nilienda pahali ninapokea, nikaambiwa nirudi kwa banki, ndio nimekuja hapa banki, nimeambiwa niende nirudi Jumatatu. Sasa sijui la kufanya.
Okay. Na labda mam, pesa hizi mmekaa, kuna wakati wa mwisho ulipokea pesa hizi ni lini? Ama siku ya mwisho wewe kupewa pesa hizi ilikuwa siku gani?
Nimesahau,
Zimekaa sana ama ni ilikuwa juzi ama ni kitambo?
lakini zimekaa
Okay. Na labda kwa kifupi unieleze pesa hizi mnaona zikiwasaidia nyinyi kama wazee, na labda zikikaa mnapata shida ama mkoaje?
Zinatusaidia sana.
Na wakati ambapo zinakaa?
Tunaona shinda.
Haya, asante sana. Haya, labda tuzungumze tu na mwingine hapa. Nataka uniambie dadi, uniambie unaitwa nani na unieleze pesa hizi wewe umefika hapa umepewa ama namna gani?
Mimi napewa pesa hii, lakini shida yangu ni kushindwa ni kwenda pahali mbali. Kwa mwili yangu sibovu sana.
Naam. Na labda siku ya mwisho nyinyi kupewa pesa hizi ilikuwa lini?
Sasa mimi hapa naweza jua ni siku gani, baba nakumbuka siku hiyo.
Naam. Haya, kama unavyosikia wanasema kwamba hela hizi mtu anafaa afike katika mji wa Nyeri ili aweze kupata hela hizi. Hivyo basi kama mzee huyu anavyosema, anasema kwamba inakuwa ni vigumu, manake lazima waweze kusafiri hadi kufika hapa. Na tuweze tu kuzungumza na mzee mwingine. Anataka uniambie dadi, wewe unaitwa nani na uniambie labda shida yako imekuwa vipi na labda umesaidika.
Mimi naitwa Murira Ntango. Hiyo ndio jina yangu. Na ingine nikichambua nitasema mwisho wake ya hii pesa nikupewa. Nilifunguzwa huku mwezi nilipewa mwezi ya 9 mwaka ingine. Hata wa leo bado.
Bado. Na labda wakati ambapo pesa hizi zinakaa hivyo kama hamjapata, mnapata shida ama mnakaa vipi?
Tunapata shida, hata chakula hakuna. Hata watu wengine hata wengine nakufa.
Labda mngetakaje nyinyi kama watu wazee?
Tutafutie njia ingine ya kusaidia sisi kama vile tulikuwa tunasaidiwa.
Naam, asante sana. Haya, na nikiweza tu kuzungumza na mtu ambaye anafanya na shirika ambalo linashughulikia masuala ya watu wazee, aweze kutueleza, manake anaweza kukutana na wazee wengi, aweze kutueleza kwa swala hili labda hali imekuwaje katika kaunti hii. Kwa kifupi sana utueleze unaitwa nani na utueleze wewe katika kazi yako, labda umekuwa ukisikia hali hii ya hedha ya wazee kupewa fedha hizi imekuwa vipi katika kaunti hii ya Nyeri kwa kifupi.
Okay. My name is Wanjiku Joyce Cairo.
Kuna a few problems ya shida ya wakongwe, ya pesa ya wakongwe, the cash transfer. The issue is some people were registered kwa some banks without knowing, and others are trying to go to the wrong banks or to the wrong financial institutions. So there's frustrations, and besides, the social services is not helping at all, where wakongwe wanaambiwa to go back to the social services, you get there and they're being punished, then nothing is happening. So I think the process was protracted. It's a good idea to give them the cash transfer, and also there is the frustration of them being made to travel every day. A lot of people now, for instance, this old man here has not gotten the money. He's being told to come back in 2 weeks. It's another woman. There are so many who've been asked to come back. And then when you go around as they are being served, for the last 4 days I've been here, they're being told to go to different banks, and you find one was registered illegally or without knowing by a certain institution. So there is that problem. And
Okay. All right, and maybe very briefly, it's been 6 months kabla wao hawajapata pesa hizi. Labda wakati kama ule ama wakati ambapo hawapati pesa hizi, huwa maisha ikoje kwa kifupi?
Inakuwa frustrating. The elderly get frustrated. They don't have no food. They do not even have money to bus fare to go to places. So in essence, I think, and when you're expecting and you don't get, and you're told you're going to get 2,000, 4,000 a month, then you don't get it. It's really frustrating. The lack of food, lack of a lot of things, transport, name it. So I think I have been working with them, so I know how frustrating it is for these elderly people.
Okay, na labda tukimalizia nirudi kwako, unieleze nyinyi kama watu wazee mnaweza taka serikali ifanye nini?
Mkutuongeza siku zetu ya pahali ya kwenda.
Haya, naam. Na labda wewe mzee, wewe suluhu ya shida hii iko wapi ukiona kwa ama ukiulizwa suluhu iko wapi ama serikali ifanye nini?
Tuwezi kusaidia, tunataka ifanye uchunguzi ionekane namna gani.
Naam. Haya, asante sana. Haya, kuna mama hapa tu nikimalizia, atueleze wewe mam, ukiulizwa unaweza taka serikali ifanye nini haswa kwa maswala haya ya kuwapa wazee pesa, mnaweza taka nini ibadilishwe ama waifanye vipi?
Tunataka watufanyie mpango mzuri karibu na sisi, kwa sababu kutembea ni shida, kupata transport ni shida, na bado tuko na njaa. Tunataka watuwekee pahali pazuri karibu na sisi.
Naam, asante. Haya, asante. Hivyo basi unasikia wanasema kwamba wangetaka ama wangefurahia kama huduma hii inaweza pelekwa pale mashinani ambapo wao wenyewe wanaishi, wakisema kwamba kutembea ama kusafiri hadi mjini Nyeri inakuwa saa zingine ni tatizo. Vile vile wanasema kwamba wengine wanafika hapa wanakuta ama wanaambiwa hela zao haziko, warejee ambapo walisajiliwa, inakuwa basi ni kazi ngumu kwao. Lakini wanasema pesa hii imekuwa ni msaada, lakini pia wanasema ikikaa sana wengine hata wanafariki kutokana na njaa, kwani wengi wanategemea pesa hii inayotoka kwa serikali. Kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene, narejesha kwako studio.
Naam, shukran sana Martin Munene. Kwa kweli nimeweza kuangalia kwamba wazee wanafurahia sana mpango huu, wanashukuru mpango huu, lakini pia wanasema, baadhi wanasema kwamba wanasumbuka sana, wanataabika sana kuweza kupata hela yao. Na amezungumza hapa, alikuwa akiendelea, alikuwa ndugu yangu hapa Botongora akiniambia kwamba ni kwa sasa tu, kwa sababu tunaweza kuhakikisha kwamba tunampa mtu akaunti ile ama kedi ya banki yule mtu ambaye anaweza kuhusika, lakini ile kero na shida anazopitia hazitajitokeza tena katika siku za usoni. Lakini hapo awali nimekuuliza swali hata wewe kwamba unaweza kuchangia kwa 22422 ama unaweza kunipigia simu kwa 0719777777 ama 0742961343. Je, wazee na walemavu na mayatima wanafaidika na mpango wa Inua Jamii? Zungumza nasi kama alivyozungumza baadhi hapa. Anasema kwa nini kuna wazee wengi mashinani wana umri wa zaidi ya miaka 70 na hawajasajiliwa kwa huo mpango licha ya kutafuta usajili? Kuna mahali maalum ambapo wazee wanaweza kusajiliwa bila mapendeleo? Ni Jamin Masinde kutoka Webuye. Alafu mmoja anasema nashukuru kwa mpango huo wa Inua Jamii, kwani mimi niko ndani yake. Juzi tulipata ripoti kuwa twende kwa benki, maana tulikuwa tumefungua akaunti kwenye benki. Waliniambia ama aliambiwa aende kwa ajenti. Alipoenda kadi ilisema kuwa hakukuwemo na pesa kwenye akaunti yake. Je, wageni kwenye runinga hapo Citizen mnaweza kunijibu kwa nini? Ni Grace Akiru akiwa maeneo ya Eldoret.
Benki yake ni Equity, alikwenda lakini hamna kitu kwenye akaunti. Sema kazi yenu ni nzuri sana, lakini kuna watoto yatima wanapewa fedha hizi na haziwafaidi. Kisa na maana, anayepata ili awasaidia anazitumia kwa mambo yake. Je, mtawasaidia vipi hao watoto? Ni Mary akiwa maeneo ya Mwingi Town. Kwa kupitia tu baadhi, manake ni mengi. Anasema kutoka Mombasa, anasema inauma na kusikia kuwa kuna hela ya wazee ilhali bibi yangu ni mlemavu ambaye hawezi inuka wala kutembea na wala hapokei chochote na amehitimu umri wa miaka 84. Yuko Busia County. Mradi huu unaweza kumfikia vipi? Unanufaisha wanaojiweza ama pia wasiojiweza? Nafikiri kuna maswali mengi ambayo yanajitokeza, lakini kwanza kabisa tuje na huyu mmoja aliyesema kwamba mlitoa maelezo akaenda kwa benki, alipofika kwa benki akamwenda kwa ejenti, akafika kwa ejenti, kadi anaambiwa haina kitu. Anasema umfafanulie.
Asante sana Rashid, na ni kweli kwamba tumeanza malipo siku ya Jumatatu wiki hii tarehe 18, na benki tulikuwa tumewapatia pesa kufikia Ijumaa iliyopita, na wakawa sasa wana load kwa those cards. Kumekuwa na visa vichache hapa na pale ambapo loading, uploading imechukua muda kidogo. Isitoshe tulisimamisha kusukuma zile accounts zilikuwa zimefunguliwa kuanzia tarehe 17 mwezi uliopita ili tupate nafasi ya kutengeneza ile tunaita payroll ama orodha ya kutumia katika kuitisha hela kutoka kwa hazina kuu, kwa sababu lazima tuonyeshe ni wangapi tunataka kulipa. Wale nimewaambia 1,030,000, lakini hatukusimamisha kufungua account. Kwa hivyo kuna wale wengine ambao wamefungua account baada ya tarehe 17 mwezi uliopita, hao hawatakuwa na pesa kwa account zao wakati huu, lakini tutakapokuwa tukilipa zile za mwezi wa 3 na mwezi wa 4, basi tutawawekea hela yao na itakuwa na ile ambayo hawakuwa wamelipwa ya kuanzia mwezi wa 8.
Mtawekea hela yao.
Na wote wale ambao wengine ni wako kwa mradi ambao hawajafungua, wale tunasema tunawatengenezea zile tokens za kufungua. Wote hao wakati ule tutakapokuwa tukiwalipa, tutawalipa in arrears. Kwa hivyo kama uko kwa payroll na umepita kwa officers wetu wale wa social development na children services officers na wale wa disability officers katika regions, uangalie kwa ile orodha tumewatumia. Kama jina lako lipo, linaonyesha ile banki umefungua na ile pesa uko nayo, na hiyo lazima iwe imewekwa kwa akaunti yako.
Naam, shukrani sana Mark B. Twende kuzungumza na ndugu yetu Alan ambaye anawasiliana nasi kwa njia ya simu. Alan, karibu sana katika Sema na Citizen. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala unalozungumza la utaratibu wa mpango wa Inua Jamii?
Maoni yangu ni kwamba wazee wanafaidika na hii hela, lakini swali ni kriteria gani wanatumia kuchagua wazee ambao inafaa wafaidike, sababu kuna wengi pia wametengwa hawapati hizi hela. Kitu ya pili, huwezi fanya mpango wa mobile banking hii pesa iwafikie bila kuenda kupanga line huko. Jana nimeona wazee wamerundika kwa bank mpaka saa 12, saa 1 usiku. Kama kuna njia inaweza fanywa pesa iwafikie bila au kuenda, kuna walemavu, kuna wazee kabisa, kusafiri ni shida. Nafikiri inaweza kuwa mzuri kama wanaweza angalia mkakati hiyo.
Shukrani sana ndugu yangu Alan Agao kutoka maeneo ya Busia. Amekuja na swala moja kwamba mnatumia mpango gani wa kuweza kuwajumuisha hawa wahusika katika vitengo hivi vitatu? Maanake umeweza kusikia kuna mtu ameuliza kutoka Nyeri kwamba kuna mtu mwingine, kuna mzee unaweza mpata Isaac anatembea, lakini kuna mtu ameweza kumwandikisha na Isaac mwenyewe hana habari, na ile pesa inakuja na ina mtu mwingine anaweza kumfaidi na imfikie yule mzee anastahili. Kriteria mnayotumia ni gani kuhakikisha kwamba mnapata watu wasawa? Kwa sababu hata mayatima wengi wa umri mdogo lazima kuna mtu ambaye anachukua ile hela. Wakati mwingine zile pesa pia zisaidie yule mtoto ambaye ni yatima. Mnatumia mpango gani, Moses?
Kwanza niseme asante Alan kwa hayo maswali. Jambo la kwanza, wazee hawa ambao tunaweka kwa mradi wa pesa za wazee, nitazungumzia wazee alafu niende hivyo kwa mayatima. Wazee mwaka wa 2017 tulisema tunataka kuweka wale wote ambao wamefikisha miaka 70 na tukawaita wote kwa mabaraza ya chifu kuja wakajiandikisha. Kila mtu ambaye alikuwa amefikisha miaka 70 na amejileta, Ameamua kwamba anahitaji hizi pesa za serikali, tuliweza kuwaweka ndani na tukaweza kuandikisha wazee 523,000 na wote saa hii wanalipwa pesa zao. Kwa hivyo kwa wazee tukasema ni miaka 70. Hapo beleni tulikuwa tunachukua wale wako na miaka 65 kwenda juu, lakini ilikuwa ni shida sana kuchagua nani tutachukua nani tutaacha. Lakini wakati tulitangaza tunataka wale wa 70 years, kuna wengine ambao walisema ni siasa inapigwa, wengine wakasema wanapiga mambo ya kura na mambo kama hayo, wakakosa kuja kujiandikisha. Hao ndio pengine wachache ambao kwa sasa hawako kwa mradi. Lakini tukiendelea mbele, tukipata ile pesa kutoka kwa serikali, tutaendelea kuwaongeza wale ambao wamefikisha miaka 70. Kwa watoto mayatima
Na kabla uende kwa watoto, huo mwaka wa 2017 kuna wengine ambao waliweza kusajiliwa ambao pia umri wa miaka 70 ambao hawakulipwa.
17.
Labda nini kilitokea?
Lazima kuwe kuna sababu, na hao ndio tunawapa mawaidha waende kwa zile ofisi zetu nyanjani, kwa sababu lazima kuwe kuna sababu ambayo ilifanya yule mzee asiweze kulipwa. Pengine kuna mambo ya IDs, mambo ya majina yake, mambo kama yale ambayo yaliweza kumfanya asiingie kwa ile payroll. Na hao majina tumewatumia wale maofisa wako nyanjani wako na hayo majina. Akitembelea ile ofisi ataweza kuelezwa ni kwa sababu gani, ili atengenezewe, arekebishe pale kuna tatizo, na mwezi ujao wa tano, mwezi wa tano aweze kupata elfu zake 16.
Arekebishe palipo na tatizo ndio asiweze kukosa pesa.
Kwa hivyo lazima atembelee ile ofisi.
Na kwa mayatima, tuende katika mayatima nao mnatumia mpango gani kuhakikisha kwamba pesa zinamsaidia yule ambaye ni yatima? Maanake mayatima wengi na imani wanasimamiwa na watu katika jamii, wazee wao, labda majirani, jamaa na marafiki. Mnahakikisha vipi kwamba ile hela imeweza kusudio lake limeweza kumsaidia yule yatima?
Tuko kwa wale watoto mayatima, unajua tunachukua wale ambao hawajafikisha miaka 18. Kwa yule mtu hawezi kufunguliwa account. Kwa hivyo kuna yule ambaye tunaita mdhamini ama caregiver, ambaye ile familia inamchagua, inasema huyu anaweza kutuchukulia pesa, kuchukulia wale watoto pesa, na anaaminika katika ile familia. Kwa hivyo pengine ni wachache ambao wanachukua zile pesa na kukosa kuwasaidia wale watoto. Lakini tuko na vikundi na viongozi wa hawa beneficiaries kule mashinani ambao wakitupatia ujumbe kwamba huyu caregiver hasaidii wale watoto hata akichukua pesa, tuna njia za kumuondoa katika mradi, na wale watoto wakasema tunataka huyu, na tunawafanya hivyo, tunafanya hayo mabadiliko ili waweze
Kwa dakika moja kabla tuende kwa Kibibi ambaye anataka kuwasiliana kutoka Mombasa. Mama yangu, ungefurahia hii kwenda kwa benki kuchukua hela ama ungependa kwamba ungekuja na mbinu wa kuweza kuchukua hela yako kupitia simu yako ya mkono? Maana kuna mtu anauliza kwamba kwa sababu uweza kutatua hili tatizo, mbona wasianzishe masuala ya mobile banking ukaweza kufaidika na hela gani unadhani kwamba itakuwasaidia nyinyi?
Thank you very much. First, to 2014, the president himself launched that Safaricom mobile banking. And I think it didn't work because some of our old men didn't have the phones to get the money, and some could not even operate the phones they had. So it became very difficult for the Safaricom.
It was a challenge to many of them.
Yeah, that's why it was stopped. So I think the one they are introducing at the moment will help because you will now go with yourself with your card to the bank and withdraw the money.
So between the two, this one is most effective compared to the mobile banking.
This one will be, it will be more effective than.
Sawa sawa, naona ndugu yangu hapa Nicholas atakuweza kulichangia, lakini Nicholas, nipe dakika moja tunaweza kuchukua maoni ya Kibibi, alafu uje utuambie ni kwa nini katika masuala ya kwenda kutoa pesa kwa account na kutumia simu za mkono tuna kama anavyosema dada yangu Esther, anasema ile ya benki bora zaidi, hii nyingine na changamoto nyingi kwa wazee ambazo huenda wakashindwa kuchukua hela. Kibibi kutoka maeneo ya Mombasa, kama unipata karibu naweza kunipa maoni yako kuhusiana na mjadala wa kusaidia walemavu, wale mayatima na pia wazee wetu. Na Kibibi, kama unanipata karibu sana na unipe maoni yako. Kana Kibibi ndio Anajitayarisha kuweza kutupa maoni, lakini kuweza kuendelea ili swala la mobile banking. Kuna watu wameweza kuuliza kwamba kuna wengi wanafikiria kwamba labda itakuwa suluhisho.
La mobile.
Lakini pia ukiweza kuangalia na afya na uzee, maanake miaka 70 kuna baadhi bado wako imara, kuna wengine afya pia kidogo inaanza kuwatatiza. Itakuwa ni vigumu zaidi kutumia njia ya simu.
Hiyo ni kweli, nakubaliana na wewe, walakini katika ule mkataba ambao tumeandikiana na hizi benki nne, kuna hiyo uwezekano kwamba banks zinaweza zikatumia mobile enabled technology kulipa. Walakini ukiangalia katika kutumia mobile banking, wewe Rashid na mimi Mark B hapa ama mwenzangu hapa, unajua jinsi ilivyo ndefu. Mimi katika banki yangu naona ninasema nataka kutoa pesa, inaniambia weka pini namba yako.
Process ndefu
Ukishaweka pini, alafu inaniuliza unataka iende kwa M-Pesa ama iende wapi? Ukisema ndio, inakuwa na maswali mingi mingi mpaka kitambo, I mean, upate hiyo pesa kwa simu yako, utakuwa umepitia katika masuala mingi sana ambayo itakuwa vigumu kwa wazee wetu pale mashinani kuweza kutumia huo mtambo.
kwa wazee wetu
Yes.
However, vile nimesema tuko na makubaliano na zile benki nne kwamba kama kuna mzee ambaye atakuwa na huo uwezo, ako na uhuru ya kufanyiwa hivyo.
tafanyiwa kwa sekunde mbili. Nitakwenda mapumzikoni, maanake kuna mwelekezi wangu aitwa Ivy ananipasua sikio kwa kuzungumza. Katika hivi vitengo vitatu, hebu nieleze, umesema kwamba wapo Wakenya milioni 1 na ambao wanafaidika. Walemavu, walio na ulemavu ni wangapi? Wazee wangapi? Mayatima? Kwa kidogo tu, alafu tuanze mapumzikoni.
Asante sana Bwana Rashid again. Kwa ujumla tulisema tuko na zaidi ya walengwa milioni 1.2 na 3 wako hivi kwa mradi wa wazee au tunaita OPCT, Older Persons Cash Transfer Program. Tuko na watu 833,000, 833,000. Kwa mayatima tuko na watoto ama household 353,000.
350,000.
Yes, 353,000. Halafu kwa walemavu tuko na 47,000. Kwa ujumla hiyo yote inakuja 1.23 million beneficiaries kwa wakati huu. Walakini niongezee kidogo kwamba hiyo sio tu miradi tu ya serikali peke yake ambayo inapeana pesa. Tuko na mradi mwingine tunaita Hunger Safety Net Program ambao unakuwa implemented na National Drought Management Authority katika ile sehemu ya Northeastern, nao huko na zaidi ya beneficiaries 100,000. Kwa hivyo kwa ujumla unaona tuko karibu bilioni 1 na kitu.
Na kitu na mtaweza.